Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha SAUT wanadai kifo hicho kimetokana na ugomvi wa kimapenzi na wengine wanadai sababu ni wizi.
Msichana akamfuatilia, alipomfuatilia akazunguka nyuma ya chuo huku, baadaye nikasikia amekamatwa, akakamatiwa hapo. Ndo akamkamata akaanza kumpiga. Mvulana akawa anasema nisikilizeni nijielezee, hawakumsikiliza wakampiga, ndo baadaye wakampeleka administration.
Kwa upande wangu mimi, kwa nilivyovisikia ni kwamba huyo mtu walikuwa na ugomvi na mhusika na mpenzi wake yani. Alafu sijui katika kile kitendo cha kutaka yani kama vile kuondoka yule kaka, nahisi kama vile msichana wanavyodai msichana akalalamika, sijui kama ukiondoka nitakupigia kelele.
Afisa mahusiano wa chuo hicho Stanley Com amesema chuo hicho kinalaani kitendo hicho kwani ni kinyume cha sheria.
Sheria za nchi zinakataza kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo cha msingi na waasa wanajamii wa SAUT hususan wanafunzi, inapotokea matukio kama hayo wajaribu kumkamata muhusika na kumfikisha kwenye vyombo vya ulinzi kwa ajili ya taratibu nyingine.
Tumefika hapa kukutana na muhusika ambaye anaishi kwenye chumba hiki, lakini kwa bahati mbaya tunachokutana nacho ni kufuli. Chumba hiki kimefungwa, muhusika hayupo, lakini tunazungumza na mashuhuda ambao walikuwepo eneo hili wakati tukio linatokea, na ni matumaini yetu huenda pia tukampata muhusika.
Alipokuwa anaita mwizi mwizi, ikabidi nifungue mlango niangalie nini kinaendelea. Nikawa nimekuta yule mdada anakimbia anaelekea nje. Sasa katika kukimbia kuelekea nje, watu wa humu ndani na wenyewe wakawa wamefuatia nyuma kusikia nini kinaendelea.
Baadhi ya marafiki na wafanyakazi wa marehemu Jeremia almaarufu J Modo wanaongelea namna walivyopokea msiba wa kijana mwenzao.
Aliwahi kuniambia kwamba ana conflict ya kimapenzi na mtu wake aliyekuwepo naye ambaye alikuwa anaishi maeneo ya Rugambwa hostel.
Ni kitu ambacho sisi wenyewe hatuamini. Je, kuja huku Rugambwa kuiba simu? Yaani haiwezekani. Kwa hiyo ndo hatujui sasa hivi ndo tunaachia hilo. Yaani kweli.
Naifunga safari kuelekea nyumbani kwa wazazi wa marehemu uliko msiba. Lengo ni kufahamu wao kama wanafamilia wamepokeaje msiba huo, lakini ni kipi kinachoendelea baada ya kifo cha mpendwa wao.
Ni heri kama wangeona ametenda maovu basi wangemchukua akampeleka sehemu husika kama vile kituoni.
Damu kama imevulia kwenye ubongo. Kwa hiyo ile hali ndio ilimfanyia kupelekea kifo chake. Maana maeneo ya mwili mwingine yote yako sawa kabisa, hamna jeraha hata moja sehemu nyingine. Kwa hiyo alipigwa ina maana kitu kizito tu, ndio daktari alivyotuthibitishia.
Polisi mkoani Mwanza inaendelea na uchunguzi juu ya kisa hicho. Mimi ni Eagan Salla, mimi na wewe hatujui, lakini kumbuka kujichukulia sheria mkononi ni kinyume